Yes, ni kikosi cha mnyama Simba katika uwanja wa mazoezi kama ambavyo nakiona hapo. Tunatambua uwepo wa wachezaji kadhaa ambao uwezo wao umekuwa ni mkubwa sana this season ndani ya kikosi cha mnyama Simba yupo Ladack Chasambi, lakini pia wapo wachezaji ambao of course wamekuwa katika kiwango bora sana, na si kwa bahati mbaya, ni maandalizi mazuri, lakini pia mipango mikakati ambayo Simba Sports Club inaifanya katika kuhakikisha timu inakuwa bora zaidi. Tunatambua kwa misimu takriban mitatu nyuma imepita katika kipindi kigumu sana, Simba ikikosa makombe, Simba ikikosa ushindani, kikosi cha ushindani, na hadi ikafikia wakati wakaona sasa wafanye reforms ama wafanye mabadiliko ya kimfumo, kwa maana ya kwamba kubadilisha wachezaji, ambapo wachezaji wao mahiri wengi waliwaruhusu waondoke. Wapo wakina Enoch Inonga Baka, Chef of course wachezaji wengi kama kina Clatous Chota Chama na wachezaji wengi tu, ili kuweza kusacrifice maisha ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na tunafahamu vizuri this season imekuwa ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri, wanaongoza ligi kwa difference ya pointi moja, lakini pia namna ambavyo timu inacheza unaona kabisa ni timu yenye njaa, wachezaji wanaonyesha shauku na morali kubwa ya upambanaji, na hii wanakuambia wako katika process ya kutengeneza kikosi. Hivyo kama wanatengeneza kikosi, basi wanataraji kuona vitu vizuri vingi vikiwa vina of course fanyika kwa ufanisi na ustadi wa hali ya juu sana. Huyu ni golikipa wa Simba Sports Club, si mwingine ni Ali Salim. Huyu ni bwana mdogo ambaye amekuwa katika benchi kwa muda mrefu akiwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini ni moja kati ya vijana ambao wanaonyesha umahiri wao pindi ambapo wanapewa nafasi. No doubt uwezo wa magolikipa wa Simba tukizungumzia juu ya uwepo wa Moussa Camara, lakini pia Ayubu Pinpin, so no, Ayubu Lakred na makocha wengi na makipa wengi kama Aishi Salum Manula, imekuwa ni of course fantastic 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 kweli kweli. So.